Ni huduma ya kuwarejeshea matumaini wote wasiokuwa na mikono, na kulingana na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya rufaa ya Kanda, Daktari Godlove Mbwanji, huduma hii inatolewa bure pasipo malipo na ni huduma ambayo imetajwa kwamba itawasaidia wote waliopoteza viungo vyao hasa mikono, na sasa watakuwa na mikono bandia wakiitumia kwa shughuli mbalimbali.
Na matarajio ni kwamba zoezi hili linapofanyika watatoa pia mafunzo kwa wataalamu wetu ili kuwawezesha kufanya huduma hii iwe endelevu baada ya hizi siku 4. Maana yake tutaendelea kuratibu kuchukua majina ya watu na kupata mahitaji yao, na wao wamejitolea kwamba wataendelea kutusaidia kuleta hii mikono ya bandia na vifaa vyake vingine bila malipo. Na kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa huduma hii kama hospitali ya rufaa ya Kanda kwa kushirikiana nao hata baada ya siku hizi 4.
Na tunatoa mikono bandia ya aina mbili kwa kila mteja au kila mgonjwa anayefika. Tunatoa mkono bandia ambao ni wa urembo, tunasema cosmetic hand, ambao mkono bandia huwa haufanyi kazi yoyote, lakini unaweza ukauvaa kama unaenda kanisani, unaenda kwenye sherehe au uko kwenye matukio ya kijamii. Na pia tunatoa mkono bandia ambao unaweza ukashika vitu, anaweza akanywa maji, anaweza akala chakula, anaweza akashika mfagio akafagia, na kwa wanafunzi anaweza akaandika. Mkono huu anautumia pale anapokuwa kazini.
Baadhi ya wanufaika wanaeleza jinsi ambavyo mikono hii itawasaidia.
Nilishambuliwa na majambazi Tarime nikakatwa mkono. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Ujerumani kwa taasisi iliyotuletea mikono hii ya bandia. Manake niliwahi kuwa na mkono wa bandia lakini ulikuwa nilinunua milioni 3 KCMC. Umeshaharibika sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru, nimeshukuru sana. Maana kwanza nilikuwa natafuta mkono. Basi nikafurahi kupata hii taarifa kwamba kuna hospitali ya rufaa wanatolea mikono.
Nimepata ajali hii, nimekamatwa na mamba mto katika mto wa Ruvu mwaka 93, ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 17 mwaka 93 ndio nilipata ajali hii. Nikalazwa Muhimbili kule kama miezi 4, baadaye nikatolewa. Basi toka kipindi hiki mpaka sasa hivi ndio maisha ambayo nilikuwa nayo ya mkono mmoja hudumia hiyo.
Kutolewa kwa huduma hii ya mikono bandia kumetajwa kwamba kutawasaidia wote waliokuwa na changamoto hii na ambao walikuwa hawafahamu wapi wataipata. Hata hivyo, bado jamii imeaswa kutumia kipindi hiki hiki ambacho huduma hii inatolewa kwa muda wa siku 4 kufika katika hospitali hii ya rufaa ya Kanda Mbeya ili kupata huduma hiyo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.